Nyinyi Mashia hamtaingia peponi kwa kuwa nyinyi si Waislamu. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika maswali ambayo tulisema ya kwamba yatakuja, swali la kwanza ambalo tunaulizwa, muulizaji anasema nyinyi Mashia hamtaingia peponi kwa kuwa nyinyi si Waislamu. Na dalili anayotoa anasema Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu ya kwamba waman yabtagi ghaira lislama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, ya kwamba mwenye kufata dini isiyokuwa ya Uislamu yeye Mwenyezi Mungu hataikubali na yeye siku ya Kiyama atakuwa ni katika wenye kupata hasara. Sasa jawabu ni nini? Jawabu ni kwamba sisi tunaufuata Uislamu, na dalili ya kwamba tunaufuata Uislamu ni kwamba tunatekeleza nguzo tano za Uislamu. Hizo ndio zinamweka mtu kuwa ni Muislamu, lakini ukikosa kutekeleza zile basi unakuwa uko nje ya Uislamu. Kwa hivyo sisi tunatekeleza nguzo ya Uislamu. Na pia kuna hii inayosema hadithi ya Mtume, inna ummati sataftariqu ala 73 firqa firqatun minha najiyatun wa 72 min finnar, yani kwamba umma wangu utagawanyika kuwa makundi 73 na umma mmoja ndio utakao, au kundi moja tu ama dhehebu moja ndilo litakuwa ni lenye kuokoka. Sasa hili dhehebu ni lipi au kundi gani hili lilo sawa? Yani ni kundi ambalo linatekeleza nguzo zote za Uislamu. Inshallah tutazidi kujua inshallah.